So tukaamua tukuje siku ya leo tuweze kueleza wananchi mashinani na dunia nzima kuwa watoto wasidhulumiwe na wasiweze kupewa ama wasiweze kufanyishwa kazi nzito ili wapate kulipwa. Watoto wanafaa kusoma, wanafaa wapewe ile inaitwa proper care kwa wa grow kwa maybe for the future of this country. So kulingana na society yetu, watoto wengi siku hizi wanaacha shule, wanaenda kujiajiri. Twashukuru sana kiongozi wetu Mr. President wetu Mr. Uhuru aliweza kukomesha uuzaji wa scrap. The main source ya watoto, main labor force ya watoto iliyokuwa hapa mtaani ilikuwa ni watoto kutafuta scrap, wakishalipwa wanachukua zile pesa wanapeleka nyumbani. So kulingana na ile kustopishwa kwa ile uuzaji wa scrap kidogo, tunaona watoto wamerelax, wamerudi shuleni na wanasoma.
Wengi wanafikiria kutumia watoto ni mambo na kazi, kuwabebesha mizigo, kuwapeleka kutafuta pesa, lakini watu wanasahau kuwa pia kuna ngono ya biashara ya watoto ambayo inafanyika sana. Na tumekuja huku Kisauni, manake Kisauni pia ndio imeonekana kuwa ni hotspot, mambo kama hayo yanafanyika hapa. Na sisi tunasema nini kama Mombasa Grassroots CBOs, ya kuwa tunaomba serikali mambo na bei ya bidhaa za vitu ambavyo tunatumia, mshukishe bei. Ndio maana hawa watoto pia wazazi wapate urahisi ya kulea hawa watoto, manake bei zikiwa juu hawa watoto pia hawana chakula.
As you look our society right now, the generation that we have, we have to ensure that the generation grows in a proper way so that when they reach those higher standards, they grow morally upright children. So, and this exploitation starts with exploiting the children's right when they are still at tender age, meaning when they reach on those higher notes, you'll find that it will be unable to correct this particular child. Kama for example umeanza kumpeleka mtoto kazi akiwa mdogo mchanga, it will be difficult for you to change this narrative when they grow and be bigger people or adult in future.
Issue ya masuala ya gender based violence inachangia sana watoto kulazimishwa kufanya biashara. Kwa sababu gani? Wazazi wanapokuja kufanyiana vitu ambavyo sio sahihi, kuachana, inabidi ni jukumu la yule mtoto pale ndani ya nyumba, yule mzazi wake kumlazimisha aweze kufanya biashara, ambapo pia inachangia masuala ya upotevu wa usalama au amani katika jamii. So mimi ombi langu kwa wazazi ni kuwa tuhakikishe kuwa tutakuwa karibu zaidi na watoto wetu, na pia tusilazimishe sana ndoa zenye ambazo pengine hazina kheri na sisi, kwa sababu tumeona ndoa za come we stay pia ni nyingine ambazo pia zinachangia zaidi watoto kubakia na mzazi mmoja, ambao inawalazimu wao kufanyishwa biashara au kulazimishwa kufanya biashara ili kukidhi au kukimu mahitaji ya familia.